Hapa Mbeya mjini, na bila shaka yanavyowafikia wengi huko mbali, basi wanajua Tanzania kuna mtu. Asanteni sana vyombo vya habari. Ndugu zangu, nilishukuru pia vyama vingine vile ambavyo katibu, jamani, katibu wa wilaya ni bosi. Hapo watu walikuwa wakipita wakijinasibu ubosi wao. Hata mimi nikifika hapa sawa na vyeo na ndani ya chama na nini, lakini kuna utaratibu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa katibu wa wilaya hapa na yeye ni bosi. Na yeye ni bosi, akiamua kuandika makabrasha unaweza ukashangaa kila mahali unapigwa kama mpira hivyo wadanadana. Kwa hiyo leo niko hapa na mtajataja, lakini jambo zito limefanywa hapa. Ndugu zangu, nimesema leo ni siku ya shukrani. Mmeniletea zawadi vikundi kwa vikundi, watu binafsi. Asanteni sana. Na usijisikie vibaya kwamba mimi katika waliotajwa mimi jamani simo, sijapeleka zawadi. Mimi kukuona tu wewe kuwa hapa uwanjani, wewe ni zawadi. Kwa sababu kama usingekuwepo haya maneno ningekuwa namwambia nani? Nisingekuwa na mtu wa kumwambia. Sasa nilimtaja katibu hapa, niwashukuru wale wote wanaonikimbiza, kwa sababu kule wanakonikimbizia ndio baraka zangu ziliko. Sasa hapa alipita kiongozi mmojawapo ambaye tuligombea wote, na katika kutambulishwa akatambulishwa kama alikuwa mshindi wa tatu. Alishika nafasi ya tatu kwa sababu mshindi alikuwa mmoja, na ndio mbunge huyo anayezungumza na wewe. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa ungwana aliyouonesha wakuja hapa kwenye haya mapokezi na pia kutoa ahadi kwamba yuko tayari kushirikiana nasi, nasi tutampa ushirikiano unaostahili. Asante sana mgombea mwenzangu, ninakushukuru sana. Niwashukuru ndugu zangu waliotoka mbali sana kuja hapa kwa ajili ya mapokezi haya. Ninawaheshimu sana, ninawashukuru sana, mmetoka mbali kwa ajili tu ya kuja kunisalimu ndugu yenu. Ninawashukuru mno, sina maneno mengine zaidi ya kusema asante. Lakini kwa uwakilishi amesimama hapa ndugu yetu kutoka Tarime. Sasa huyu ndugu yetu kutoka Tarime, uzuri wake haya aliyokuwa anayasema ni vile yana ushahidi wa kabla ya hapo. La sivyo tungesema ah, jamani, huyu kaona kashinda ndio analeta salamu hapa. Lakini salamu zake nilikuwa ninazipata wakati niko kwenye mchakato. Wakati ule niliporudi nilisema hapa kwamba wako pia Watanzania ambao walikuwa wanasema ama wanafanya mambo yasiyopendeza, na wengine ni wa vyama vya upinzani, hawataki tu. Kwa nini? Kwa sababu huyo akishinda ananasibishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa sisi mapinzani tutapinga tu, hata hawajui kama wanapingana na nchi, lakini katika mazingira haya hawajui kama wanapingana na Mungu. Mungu si ametuwezesha jamani? Sasa yeye huyu ndugu yetu kutoka Tarime alikuwa ni kati ya wale watu wanaotoka upande wa upinzani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.